Kwa jina la Yesu. Hebu nenda kinyume na kila nguvu ya adui katikati ya siku ya leo. Nenda kinyume, ndio. Paza sauti yako, wakamate waliotumwa mahali hapa, wakamate kwa moto, wakamate kwa moto katika jina la Yesu. Yenyi maajenti mnayefuatilia hii somo, saa hii tunawakamata kwa jina la Yesu. Mnayesababisha usingizi, kwa jina la Yesu tunawakamata. Kamata hiyo roho ya uzito, kamata hiyo roho ya uzito, kamata hiyo roho ya uzito, kung'uta hiyo roho ya uzito kwenye ulimwengu wa roho, kung'uta hiyo roho ya uzito kwa jina la Yesu Kristo. Yenyi maajenti tunawakamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakata mawasiliano yote katikati ya anga, tunakata mawasiliano yote kwa damu ya Yesu Kristo, tunakata mawasiliano yote ya kipepo, tunakata mawasiliano yote kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako moja juu, sema: Bwana Yesu, niko tayari nikakusikilize peke yako Yesu, nifunike kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na kwa vigelegele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na kwa vigelegele. Haleluya, haleluya. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi wanahakika kwamba leo hautaondoka kama ulivyokuja hapa? Una uhakika? Unaamini? Wangapi wamekuja na mafuta? Umebeba? Wangapi hawana? Hauna kabisa. Hivi tunasikiliza redio kweli? Una muda wa kusikiliza redio kweli? Wangapi hawana redio? Hauna redio wala hauna simu kabisa ambayo inatumia, ambayo ina redio. Sasa hivi Wachina wametuletea simu nyingi tu. Kitu cha kwanza wanaweka redio kabla ya vitu vyote, kwa sababu wanajua mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Kipindi cha nyuma watu walikuwa na shida sana ya mawasiliano, mpaka uandike kikaratasi, na hata kipindi hicho hata karatasi ilikuwa hamna. Ikatoka hiyo ikaja kwa njia ya posta. Unaandika barua yako, unaenda ukidumbukiza pale, inakaa hapo mwezi mzima ndio imfikie mtu aliyoko Dar es Salaam. Sasa akaona hii ni njia ndefu sana, hiyo ikafutwa. Sasa hivi tunazo simu nyingi. Haleluya. Yaani uko hapa sasa hivi nimesimama hapa, mtu yuko Marekani ananisikiliza. Uko hapa, mtu yuko Dar es Salaam anakupata vizuri kweli kuliko hata wewe ambaye uko hapa tena. Haleluya. Hivi kuna watu wako redioni wanatusikiliza kuliko hata sisi ambao tuko hapa ukumbini. Ninaomba sana wewe unasikiliza redio. Haleluya. Fungulia redio, pata kabisa kile kinachozungumzwa huko. Tuna maombi masaa 24. Haleluya. Tuna mafundisho kila wakati. Tuna taarifa za habari unapata jinsi gani taifa linavyokwenda, kumetokea nini, nini kimekuja, nini kimeondoka, kuna shida gani, unaelewa. Usikae tu hivi hivi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikiliza mama moja ameshuhudia hapa, amesema alikuwa juu ya Arusha, lakini alivyofuatilia somo la kamba na kupanua mipaka, Mungu akapanua mipaka yake, sasa hivi anaifahamu Arusha. Haleluya. Na mimi nikakwambia siku nyingine, usikae siku zote kwa mrombo.
Umejibana kule Sakina Kilinga kule juu, umekaa huko tarehe 1 mpaka 30. Jamani, nikasema siku moja chukua hatua, shuka huko Kilinga uliko unakokaa, fika barabarani hapo Mianzini, ulizia kuna magari yanayokwenda Kikatiti au ya kwenda Moshi, mwambie mniache pale Kia, wakushushe pale Kia. Kutoka pale Kia kushuka pale airport sio hela nyingi, kwa sijui ni 500, sijui ni 400. Nenda pale airport, kakaa pale uwanja wa ndege, angalia hizo ndege zinazopaa zinazoshuka, weka hapo tu kama masaa mawili lisaa nzima, kaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo tuona ndege zinavyopanda zinatuka, angalia watu wanavyoshuka, unajifunza kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafunguka ufahamu wako, huu ufahamu ambao umeganda, umeshikiliwa na kilinga. Yaani wewe unaona tu ng'ombe, ukiamka asubuhi tu ni maziwa unakamua tu, ukitoka hapo tu ni shambani basi. Ukitoka hapo unaenda hapo hapo barabarani wanauza mboga za majani pale. Ukiondoka unaenda nyumbani ni ugali tu, ukishashiba unalala. Tembea. Haleluya. Inakupanua, inakufungua ufahamu wako, unapokea vitu vipya vinaingia ndani yako. Haleluya. Na siku ya leo tutaondoa huu ujinga uliokaa ndani yako, huo uzito uliokaa, ili Mungu aweke kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hii panua. Natamani leo nielewe kabisa. Nataka nifundishe kwa kifupi, lakini nitaenda taratibu ili upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani uondoke hapa ukiwa huna kitu chochote. Halafu ukifika nyumbani unajiuliza maswali, hivi walifundisha nini? Ah, basi ngoja nitafuatilia usiku. Usiseme kwamba utafuatilia usiku, kipindi cha marudio. Huko hapa live, na ndo wakati Mungu anataka ashuke na aachilie majibu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo na ambalo tunaendelea nalo kuanzia mwanzo kabisa, mwanzo wa mwaka huu, linazungumzia usinipunguzie nini? Rudia tena, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Tunaipata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 23 na 24. Utasoma tu kwa wakati wako. Usinipunguzie mwendo. Lakini kuna watu wengi hapa ambao wamepunguziwa mwendo kweli. Kuna watu wengi ambao tunaona hapa, wengi wako jangwani. Nini kinakusababisha urudi jangwani tena? Nini kinakupunguzia mwendo ulikuwa nao? Ulikuwa na spidi ya 180. Kwa wale wanaoendesha gari, spidi ya 180 ni spidi ya kutosha. Lakini sasa hivi una spidi ya 20. Hata ukiambiwa uende Moshi, unafika Moshi baada ya siku 2. Wenye magari wanajua. Ukienda spidi ya 20 utafika Moshi kwa wakati gani? Na nyuma ulikuwa na spidi ya 180. Hiyo spidi sio spidi ya mchezo. Hata kama mchewa ameshikilia mahali, ukikimbia spidi hiyo 180, nataka nikuhakikishie hata kama wameshikilia kiasi gani, lazima watakuachia tu. Na hawatakukuta, hata kama wanaruka hawatakukuta. Lakini sasa hivi wanakugaragaza kweli. Nini shida? Hilo ndo somo ambalo tunaendelea nao mwaka huu. Lakini kuna kipengele ambacho tunachokiangalia sasa. Ni kipengele kinasema hivi: una nini mkononi? Haleluya. Una nini? Hivi una nini? Umebeba nini? Amebeba Biblia, amesema. Anayo Biblia. Je, Kwanza jiangalie una nini. Wewe jiangalie tu. Hivi una nini? Una wengine anasema na Yesu. Sawa. Unajua kwamba kweli una Yesu? Unaamini kwamba Yesu unaye? Haleluya. Inamisha kichwa chako. Nataka upate dakika chache. Nataka uingie kwenye vilindi vya moyo wako. Ucheki uko ndani kabisa. Yaani jichunguze mwenyewe. Baba, shida iko wapi? Tunamalizia mwaka, mbakiza tu mwezi miwili tu, wa 11 na wa 12. Mungu, nini kinachosababisha nisione kile ambacho ulichoniahidi? Kuna mambo mengi uliyatamani Mungu ayatende mwaka huu, lakini haujapata hata robo. Nini shida? Na Mungu anajua una kitu ulichonacho mkononi. Anajua kitu alichokiweka. Wewe ni mtu wa thamani. Mtumishi ametoka hapa amezungumza akasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Watumishi wanasimama wanafundisha, wanafundisha, wanazungumza, wanatumia masaa ya kutosha ili angalau upate kitu. Unaenda kanisani kwako, wachungaji, walimu wanafundisha, wainjilisti wanapambana. Unaenda kwenye semina, kwenye mikutano. Unakuja hapa siku ya Jumanne, Alhamisi, Jumamosi, lakini bado shida ni nini? Hata kujihoji. Yaani usiniangalie mimi, yani upambana, ingia ndani kabisa, tafakari. Lazima ufike mahali uchoke na maisha, umwambie imetosha. Oh Jesus. Nasikia kuna watu wengine hawako serious na ninachokizungumza. Funga macho yako, funga macho yako. Maanisha tunachokizungumza. Jichunguze ndani ya moyo wako. Ni nini kinachosababisha usipokee kile ambacho Mungu amekiachilia kwako? Usifikiri kwamba ni mchezo wakati Mungu anamwambia Musa, mwanangu una nini mkononi? Na alikuwa nacho kweli, lakini hakujua uthamani wake, hakujua maana yake ni nini. Na ndugu zangu, nyakati za kina Musa sio nyakati za leo tena. Huu ni wakati mwingine ambao Mungu anazungumza kupitia Roho wake, anazungumza kupitia watumishi wake. Nini shida? Hapo unajitia moyo ya kwamba Mungu atatenda, Mungu atafanya tu, ipo siku. Ni lini? Ni siku ipi hiyo? Jesus. Oh Father Lord. Rasa karabo sikili korokurusa. Randa rabo sato korabasiki. Riyakasaka rabo sokoro. Watu ambao ulianza nao maisha, mlikuwa na maisha magumu, lakini amekupita, amekuovertake, amekimbia na spidi ya 180, wewe umebaki hapo hapo na spidi yako ya 20. Nini shida? Tatizo ni nini? Ni vifungo umevirithi kutoka kwenye ukoo? Ni vikwazo vya aina gani? Ni majaribu ya aina gani yamekukwamisha? Ukijaribu kuendesha biashara umepata mtaji, lakini baada ya siku mbili tatu, wiki moja, hauna hata 10. Unalambulia kuwa na madeni ya kutosha. Nini tatizo? Mungu amekuumba Wewe ni baba, wewe ni mama watoto wengi,